Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa daraja la Mitomoni unatekelezwa kupitia fedha za dharura zilizotolewa na Benki ya Dunia kupitia dirisha la Contingent Emergency Response Component au SEC kwa gharama ya shilingi bilioni 9.29. Mkataba wa mradi huu ulisainiwa tarehe 1 Novemba 2024 na hadi sasa utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 21 na unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu 2025. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa kuweza kuanza kujenga daraja lile ambalo lilikuwa linaleta athari kubwa kwa wananchi wa maeneo yale. Mheshimiwa Naibu Spika, swali A. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba daraja hili linakamilika kwa wakati? Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, je, Naibu Waziri yuko tayari kuongozana na mimi kwenda katika eneo la ujenzi wa daraja hilo pale Mitomoni ili aweze kupokea zawadi kwa niaba yake, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu wananchi wamefurahi sana kuanzishwa kwa ujenzi wa daraja hili? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan nipokee pongezi za Mheshimiwa mbunge na mimi hizi ni pongezi pia za Wanaruvuma wote. Nataka nimhakikishie kuhusu swali lake la A. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mikataba tuliyo sign na tulivyokubaliana na wenzetu wa World Bank, miradi yote hii inatakiwa ikamilishwe ndani ya mwaka mmoja na hatutegemei kuwa na changamoto yoyote ya mtiririko wa fedha. Kwa hiyo nikuhakikishie tulishakubaliana na wakandarasi, tunawasimamia, tutahakikisha kwamba wanakamilisha hizo kazi kama tulivyokubaliana kwenye mkataba. Kuhusu swala la kupokea zawadi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutakubaliana tarehe sahihi na tutakuwa tayari kwenda kupokea zawadi ya Wanaruvuma kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kujenga hili daraja muhimu sana.